Sawa. Maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Kongo, leo kumekuwa na press conference ambapo wameweza kuzungumza na kualika mashabiki wa mziki wa dansi. Chochote cha kuzungumzia kuhusiana na show hiyo na maandalizi yako vipi?
Maandalizi yako vizuri, tunawaomba mashabiki waje kwa wingi, waje mapema, maana sehemu yenyewe inajielezea. Ukichelewa basi utaona vizuri.
Okay.
Tuko madansa kama unavyotuona, tutawasha moto, tuna show nyingi, tuna nyimbo nyingi.
Okay.
Tunawakaribisha sana kwa kiingilio cha shilingi 20,000, meza kwa 200,000.
Sawa.
Hivyo.
Sawa. Mnawaambiaje mapendeje pia?
Ama PDG wajaze mapochi. Wajaze mapochi ili kuja kutumwagia maua. Si unajua si ndo maua bendi. Tunatakiwa tumwagiwe bwagiwe pesa.
Okay. Sawa. Huenda kitu gani cha tofauti ambacho mmekiandaa ukitofautisha na show nyingine zote?
Yaani tumeandaa vitu vingi. Tumeandaa vitu vingi, yani tunachoomba hao mashabiki waje waone wenyewe. Tukisema tukiongea kila kitu tutamaliza uondo. Waje tu waone tumejiandaa vizuri. Watakuja kupata burudani, show za kutosha, nyimbo wanazozitaka. Waje tu kwa wingi.
Okay. Sawa. Wakati anyoshe. Okay. Hapo fresh. Hapo fresh. Okay, sawa. Wakati Nyoshi anakutambulisha, kuna jina nilisikia ambalo pia nimezoea kulisikia kwa mitandaoni sana. Nikasema kuna nani? Nimesikia Juma Lokole by the way. Kwa nini ameweza kuita Juma Lokole?
Ameweza mimi nilikuwa mke wa Juma Lokole na mimi ndo mama Ikram.
Okay.
Mimi ndo nilikuwa mke wake wa ndoa na tulibahatika kupata mtoto mmoja.
No.
Lakini kwa sasa tumeachana.
Okay. Sawa. Tukumbushe kidogo, nini sababu ya kuachana? Ilikuwaje?
Namna ndoa zina, unajua katika ndoa kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo kuna changamoto zinaweza zikaongeleka na zingine zisizoongeleka. Kwa hiyo ni wajue tu ni changamoto za ndoa.
Okay.
Na ujana ndio hivyo.
Sasa hivi umeshaolewa au?
Sina jibu.
Kwa sababu Juma mpaka sasa hivi hajaolewa, kwa hiyo maswali ni mengi. Hajaoa by the way. Okay, sawa, hiyo utakata. Okay, sawa.
Hapana.
So hebu iache. So far Juma mpaka sasa hivi hajaoa by the way. So watu wanaweza kujiuliza kwa nini mpaka sasa hivi hajaoa. Huenda ambayo alitokea amemkatisha tamaa, hataki tena masuala ya kuoa na nini.
Hilo mimi silifahamu. Siwezi kufahamu kwa nini hajaoa mpaka mwaka huu, maana toka tuachane tuna mwaka wa 4 sasa hivi. Sasa sijaelewa kwa nini hajaoa.
Okay.
Hiyo ni vitu vyake binafsi, siwezi kumuingilia.
Okay, sawa. Ukaribu wenu labda kwenye namna ya kutunza watoto, mnawasiliana au mnaonana, iko vipi?
Mimi na Juma tuwasiliane.
Kabisa.
Ameni block.
Hey.
Mtoto anamlea. Nashukuru Mungu mtoto anamlea vizuri. Tena anamlea vizuri sana. Anamsomesha, yani kila kitu, kwa sababu mtoto anaishi kwa dada yake. Yani wa kwanza kuzaliwa Morogoro. Kwa mimi na Juma hatuna mawasiliano.
Kabisa.
Kuna kipindi tulikuwa tunawasiliana kwa sababu mtoto wetu alikuwa anatakiwa kufanyia operation. Hicho kipindi ndio nakumbuka tuliwasiliana, lakini sasa hivi hatuna mawasiliano.
Na hamjawahi kukutana labda, maanake wote mnafanya masuala ya burudani, hamjawahi kukutana kwenye event yoyote au sehemu yoyote?
Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi kama sina kazi sio mtokaji. Yaani mimi sio yani ile kutoka mara kwa mara. Mimi sio mtokaji. Mara nyingi natoka weekend kama nina kazi.
Okay.
Umezungumzia hapa unamheshimu sana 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 sana, na huenda labda kuna vitu vingine ambavyo labda anafanyiwa ama na nini vinakuwa vinakuumiza wewe, ama ikoje hiyo? Nyie heshima yenu iko wapi yani mipaka yenu?
Mimi namheshimu, moja kwanza ni alikuwa mume wangu tena wa ndoa. Pili ni mzazi mwenzangu. Tatu yule ni kama ndugu yangu. Kwa sababu tayari tushazaa na analea mtoto wake vizuri. Namheshimu kwa sababu analea mtoto wake vizuri na sijawahi kumuongelea vibaya na sijawahi kumwombea kitu kibaya. Na kila kukicha namwombea Mungu kwa sababu bila yeye mwanangu asingesoma, bila yeye mwanangu asingeishi. Mimi sihusiki na chochote kuhusu mtoto. Namheshimu sana. Mimi sijawahi kumvunjia heshima na sitokuja kumvunjia heshima. Hivyo tu.
Ikitokea baadaye wanasema wanandoa waachani ama waliozaa waachani, ikitokea kuna namna yoyote vinaweza vikarudi mkawa pamoja tena?
Sijajua, unajua ya Mungu mengi. Sijajua.
Lakini unampenda bado. Ukweli unampenda kwa.
Siwezi kumchukia. Siwezi kumchukia. Yaani julikane siwezi kumchukia na siwezi kumuongelea vibaya. Yeye kama ataongea vibaya mwache aongee vibaya, lakini mimi siwezi kumchukia, siwezi kuongea vibaya.
Lakini ni mwanaume namna gani Juma? Sababu
Kwa tu kama
kama familia mkawa naye maisha yenu yalikuwa ni mwanaume namna gani?
kusema kweli, sijui nimuelezeje. Alikuwa baba, alikuwa mume, alikuwa rafiki. Tulikuwa na, yani sijui nisemeje. Tulikuwa tunaishi vizuri tu. Vizuri tu.
Na mlidumu kwa muda gani?
Miaka 9.
Wakongwe nyie. Yaani
Miaka 9 kwangu.
mna miaka mingi kwenye ndoa kuliko mlioachana. Sitatafsiri hivyo.
Kwa sababu 9 au 8 hivi. Kitu 9 au 8 kwa sababu tumeachana 2019, tulianza mahusiano 2010.
Okay. Okay, na unamisi yani maisha ya ndoa?
Du. Hamna bwana, kawaida tu. Kawaida. Nikwambie kitu, mnapoishi kwa muda mrefu inafika kipindi hata kama kinatokea kitu hivi unasema yani hichi kitu lakini ndio hivyo, kawaida sana.
Kuna wakati anasema vibaya unaumia.
Akisema vibaya lazima ujisikie vibaya, si mzazi mwenzangu yule. Lazima ujisikie vibaya kama ni mzazi mwenzangu anasema vibaya, lakini siwezi kudauti chochote mbele ya watu eti sio hivi, sio hivi, hapana. Yeye mwenyewe ana mdomo, anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo akiongelewa vibaya hivyo.
Labda unamwambia ujumbe gani kama baba bora ulivyosifia hapo na nini, unamwambia ujumbe gani? Kwa sababu hamjawasiliana muda mrefu. Hii anaenda kuiona hii, hujawasiliana muda mrefu na umemwagia masifa mengi. Labda unamwambia nini kutoka kwa wewe mama watoto wake? Unamwambia ujumbe gani?
Mimi sina cha kumwambia. Sina cha kumwambia, namwambia tu, mimi namwambia tu Mungu, sina cha kumwambia. Namwambia tu Mungu ampe afya njema, alee mtoto wake basi. Sina cha kumwambia.
Mtoto wake anaitwa nani?
Ikram.
Sawa. Asante sana.
Haya, nashukuru.
Shukrani sana.